Ni ya Mungu. Na nimekuja katika level ya kuamini kwanza. Kuna watu ambao hata hiyo level ya kuamini wao hata mashetani wanawashinda. Hata mashetani wanafanya namna gani? Wanawashinda. Manake mashetani wanaamini kwamba Mungu yuko na wanatetemeka. Kuna watu ambao hawaamini kwamba Mungu yuko, kwa hiyo hata kutetemeka hakuna. Wamejawa na kiburi chote cha kila aina. Kiburi ni ya shetani. Kiburi ni ya nani? Ni ya shetani. Na huyo shetani ambaye kiburi ni chake, yeye kwanza anafanya namna gani? Anatetemeka. Na yeye kiburi ni ya nani? Ni ya kutoka kwa shetani. Na wewe umejawa na kiburi na hata kutetemeka na kumwogopa Mungu hakuna. Ninasema hivi kwa sababu kuna watu hata waambie namna gani kwamba kuna mkutano kama huu, wanakaa kule nje, badala wakuja wamuogope Mungu na wakae wanyenyekee, watafute njia za Mungu, wanakataa Mungu. Halo? Halo? Nimetoka kule nje kabisa kwa sababu kuna watu ambao hawataki Mungu. Wanaona hiyo mambo ya Mungu ni ya upuzi. Wanaona hiyo mambo ya Mungu ni ya upumbavu. Wanaona mambo ya Mungu ni ya ujinga. Hao wameenda pale ndani ni wajinga. Ole wako kama ungelisaidika ukajua. Haleluya. Haleluya. Aliyekuja na hiyo simu, Mungu ambariki sana. Kwa sababu ni lazima tuende katika hiyo level nyingine ya kumjua Mungu. Na Yesu alikuja kutusaidia tumjue Mungu, kwa sababu watu wengi wako dunia hii hawamjui Mungu. Akamwambia mwanamke Msamaria, nipe maji. Mwanamke Msamaria, tuko katika John 4. Akamwambia, nitakupatiaje maji na wewe kwanza huna kitu cha kuteka? Akamwambia, laiti ungelijua ile maji nitakayokupatia hutaona kiu tena.
Amen.
Na Yesu akaamua achote maji katika moyo wake. Akamuuliza, hebu niletee bwana wako. Akamwambia, mimi sina bwana. Akamwambia, umesema ukweli, kwa sababu hata yule ambaye uko naye saa hizi si wako. Halo? Alikuwa na bwana mwingine kwa nyumba, lakini alisema ukweli. Manake Yesu huwa anaangalia pale ndani ya moyo wako, anachota maji ndani ya ile wao unatuficha hapa nje. Si nimewaambia kuna nimeshika wengine hapa. Tumekuja kwa hii radi, lakini hatujakuja kwa radi, tumekuja kwa mambo mengine. Hiyo Yesu anajua. Hallelujah. Jeremiah anatuambia in the book of Jeremiah 17 that the heart of man is more deceitful than any other thing. Moyo wa binadamu ni danganyifu sana kushinda kitu kingine chochote hapa duniani. Lakini Mungu anaendelea kusema kwamba ni mimi peke yake ninaweza kuujua moyo wa binadamu.
Amen.
Ndio ni danganyifu sana. Genesis 8, baada ya Noa kutoa dhabihu na Mungu akafukiza ule dhabihu ikakuja kwa Mungu, harufu nzuri ikakuja. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu akaambia Noa kwamba sitaangamiza dunia tena na maji, kwa sababu mawazo ya binadamu ni maovu kutoka katika youth life yake. Kwa hivyo Mungu anajua moyo wako vile ulivyo. Halo? Halo? Mungu anajua moyo wako vile ulivyo mdanganyifu, vile umejaa kona kona na kombo kombo, vile unajaribu kufunikia funikia mambo. Halo? Tumekuwa na wakati wa lunch, wengine hawakuwa na lunch, walikuwa wanatafuta mambo ya connections. Hiyo lunch kwanza vile imekuwa ndefu sana, wengine ndio wamefurahia sana. Halo? Si tusemezane ukweli.
Kweli? Mungu amesema kwamba yeye anajua moyo wako sana, kwa sababu anajua moyo wa binadamu ni danganyifu sana kushinda kitu kingine chochote. Na yeye huwa haangalii nje kama vile sisi tunaangalia, yeye huwa anaangalia ndani. Kitabu cha Waibrania 4 inatuambia kwamba the word of God is sharper than any two-edged sword. It pierces to the heart, separating the soul and the body. It is a discerner of the deep things of the heart. Hebu mtu asome hiyo, manake nasikia inanibariki na nataka mtu afunguliwe. Hallelujah. Hebrews 4.
I will read it. Hebrew 4 verse 12 says, "For the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, passing to the division of soul and spirit, of joints and marrow, and discerning the thoughts and intentions of the heart."
Shikilia hapo. It discerns the thoughts and the intentions of a man's heart. It discerns the thoughts and the intentions. Nimesema hivyo kwa sababu kuna wengine hawakukuja rally, walikuja mambo mengine. The intention ya wao kuja rally, hawakukuja kwa sababu wanakuja rally. Hiyo echo inanisumbua, manake mimi wanataka nafika mpaka kule. Kuna watu ambao intention yao hawakuwa na shuleni ili waweze kusoma. Mzazi ameng'ang'ana, anatoa pesa, anang'ang'ana, anauza ng'ombe, anang'ang'ana, anauza, anajinyima kukula nyama, anajinyima kufanya hiki, kufanya kile, atoe pesa, ang'ang'ane usome, alafu wewe unaenda shuleni unakuwa wewe ndio sumbua. Imekuwa wewe ndio unaenda shuleni unang'ang'ana na wengine wafanye strike. Anang'ang'ana na kupatia pocket money, hiyo pesa ndio unaenda unanunua madawa ya kulevya. Hiyo pesa ambayo amekupatia ndio hiyo wao unaenda unatumia kutongoza wasichana.
Ashindwe.
Hiyo pesa ambayo mzazi amekupatia. I am very serious about this. Very serious about this. Mzazi amejinyima, ameng'ang'ana, anasema afadhali tusikule mkate nyumbani na Blue Band. Wacha tuchemshe ile viazi ambayo imetoka pale shambani. Hata chapati anaamua asipike ili wewe upate pesa uende shuleni. Alafu wewe ukienda shuleni unaenda unashikana watoto wa matajiri. Na kule nyumbani mzazi amejinyima. Unashikana watoto wa matajiri ambao wao hiyo pesa si shida. Hata kitu ya kwanza yeye alianguka class 8. Pesa imetumika ndio yeye ameingia hiyo form 1. Alafu wewe unang'ang'ana kufuatana fuatana naye nyuma, unataka kufanya hiki, unataka kufanya vile kulingana na vile alivyo. Shetani na ashindwe kabisa. Kama hakuna pesa ya kutengeneza nywele, ambia Mungu, ninakutegemea, ninakutumainia, ninakungoja.
Amen.
I will not bow because you know your God. Hallelujah.
Amen.
You will not bow to men for you to have your hair made. Hallelujah. Boys, you will not bow to sugar mummies for you to have pocket money. Hallelujah. Nowadays, young people are being used to be drug traffickers. I am serious about this. Vijana wanatumiwa na wale ambao ni madalali wa madawa ya kulevya. Unapatiwa hiyo dawa ya kulevya uende uuze, alafu unapatiwa donge nono. Nimesema tumekuja kuvua shetani nguo. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. They that know their God, they will have a stand, a strong stand. They will say, no, I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. Leo ninakosa, lakini Sumbua sumbua hapa kando, he will not or she will not be with you in the future. Most of the young people that I schooled with in high school, I am not with them even now. Maisha yangu ni mimi, ni mimi na mimi peke yangu. Unang'ang'ana na huyo na hata kusaidia kesho. Unafuatana njia zake na hata kusaidia kesho. Kesho ni wewe na wewe peke yako. Mzazi anang'ang'ana na wewe usome, alafu unang'ang'ana na huyo ambaye hata hujui ametoka wapi, hujui kwao ni wapi, hujui wanafanya nini. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If there is something that you're supposed to bow down to, bow down to God.
Amen.
Ask God, I have a future with you. You created me as a young girl. Then there is a man for me in future. I am waiting on you. You created me as a young man. Then that time will come, I'll be a man. I'll need a wife. God, I am waiting for you for my wife.
Amen.
I also got born again in a high school. I got born again in a high school. I was a CU chairman. Hallelujah. And I'm telling you what I have seen God done. He has done it in my life. Hallelujah. People can talk of degrees. People can talk of finishing Form 4. I never finished Form 4. But I thank God for where I am.
Amen. Amen.
Hallelujah. I am blessed.
Yeah. Yeah.
Hallelujah. I am blessed. Ukiniangalia unaona kama sijabarikiwa. Nimebarikiwa na Mungu na ndiye ambaye nimetegemea.
Amen.
Hallelujah. Wewe usiniambie kwamba I'm poor in class. Being poor in class is not the end of everything.
Yeah. Yeah. Amen.
Hallelujah. Hey, huenda ikawa wewe kila saa wewe unapata D, unapata D, unapata D. Ambia Mungu kesho nataka kupata A. Hallelujah. Don't put yourself down. Down there is for the devil. Hallelujah. Huko chini ni kwa shetani, usikubali kuwa chini. Hata kama mambo hayaendi vizuri, usikubali kuwa chini. Hallelujah. Kisa na maana unafanya nini? Namjua Mungu wangu ambaye anaishi.
Amen.
Yule ambaye ametoa alisema hiyo kwamba I know my Redeemer liveth. It is Job. And you know where Job was when he said that? Job by then, when he said, I know my Redeemer liveth, his body had rejected him, leave alone the wife. His own body had rejected him. He had boils all over his body. But because he knew about his God, he never lose his heart for following God.
Amen.
Mwili umekataa, lakini amesimama anasema, kidete anasema, mimi najua my Redeemer liveth. Ninajua anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi. Akisema hiyo, he was down. His closest friend was an eggshell. Ile nyungu imevunjika, anachukua hiyo, ndo rafiki yake anang'ang'ana, inamsaidia kukunakuna zile boils. At least inampatia soothness and comfort. Maanake akisugua sugua zile boils, at least anasikia vizuri kidogo. Na chenye anakalia hakalii, anakalia ashes. Anachukua ashes anazitengeneza vizuri, maanake hata makalio yamejaa boils. Sasa hiyo ndio anafanya namna gani? Inamsaidia kukaa chini. Sasa wewe unaniambia vile ulivyo na unamkataa Mungu wako kwa sababu ya mambo hayo. Je, si uangalia Ayubu na ukachukua mfano wa Ayubu? You are far from where Job was. God has not rejected you. And God had not rejected Job. Mungu hajawakataa kwenyu. Ni wewe umemkataa Mungu. Na Mungu anakuhitaji ukuje, jamii yenu ibadilishwe.
Amen.
Laana zivunjike. Maagano yalifanywa kule nyuma yanaadhiri jamii yenu.
Kupitia kwako kuna deliverance. Kupitia kwangu familia yetu ilipata deliverance. Because I believe Jesus and I had a strong stand about Jesus. Sikupenda kucheza michezo ya wasichana na wavulana. Nilikataa. I was serious about salvation. I was serious about God, and God is looking for people who are serious about Him. And these are the people who know their God. They have a strong stand. Hata ukitaka kwenda kwa njia yake mpaka uwe mwangalifu sana. Huyu Danieli kuna wakati alipata majaribu, wakitaka aende aabudu miungu fulani, wakasema huyu Danieli kwa namna ya kumpata ni kwa njia ya Mungu wake tu, kwa sababu laini yako ni vigumu sana mtu kuja kupita laini yako, because anajua you have a strong stand about your living God, because you know him, he is your provider, he is your everything. Wakajua namna tu ya kuweza kufikia Danieli ni kupitia kwa njia ya Mungu wake. He was a foreigner. He was a Jew in Babylon. Yet he was lifted high to a rank of governor. And so they knew the only way for us to get Daniel was through the way of his God. Sijui penye uko wewe, watu wanaangalia njia ya kukufikia ni gani, ama wanaona njia rahisi, wanaangalia ule msichana, ule rahisi, ule rahisi kufikia ule, rahisi. Hata Saul alishapitia huko, ni rahisi sana. Ule kijana, mimi nitajipodoa, hapa hatoboi. Kama wasichana wengine niliona, niliwasikia tukipita wakasema ule nitamvalia ninja, na hatoboi. Akaamua atamvalia buibui, amweke ile ya ninja kabisa na atamweka chini. Yeah. So shetani anajua wewe, wewe njia yako ya njia ya ule rahisi sana. Shetani anajua tule nikipiga kona hii na hii na hii, kwisha. But they that do know their God. Lord Jesus Christ talked to the Samaritan woman, and he told this woman that time is coming and now is, that the true worshippers. In fact, alianza na kumwambia kwamba you worship what you do not know. We worship what we know. Yeah?
Amen.
You worship what you do not know. We worship what we know. By the way, do you know many people here, we are here and we do not know what we worship. Or what you're worshiping, you don't know. Our Lord Jesus akamwambia kwamba we the Jews know what we worship. This is the level of knowing God. Jesus wanted this Samaritan woman to know God. And the only way to worship God is in two things. And they must be combined. In spirit and in truth.
Amen.
Hello? Hello. It is what? In spirit and in truth. I am getting to finish the meeting. It is in the spirit and in truth. That is the only way for you to reach Father. The only way for you to please God in worship. In fact, the Bible is telling us that He is seeking for such to worship Him. That means they are nowhere to be found. They are not easily found. Something that you are seeking for. Hallelujah. Kile kitu ambacho ni cha kutafutwa kinapatikana kwa urahisi? Hapana. Ni kumaanisha unang'ang'ana kukitafuta. Ni kumaanisha Baba anatafuta wale watu. We were created to worship God.
Amen.
And so God is seeking for these people who are supposed to worship Him in spirit and in truth.
Yeah.
Why in spirit? You are a spirit having a soul and living in a body. Hello?
Hello.
You are a spirit. You there. You.
You there. There is a spirit that has a name. Each and every spirit has a name. You there. There. Can somebody help me? There. Can somebody help me there? Pale, pale, pale nyuma. Ule anaitwa nani? Hatupatani na hapa. Just show me a sign. I want to help you. There's something I want to show out. To show you that you are a spirit. Here. That sister there. Good. Stand up, my sister. I love you. Show me the sign that you have shown. You shown. Umeuliza aje? Not you, but the other one. Thank you. Thank you for standing. Umeonyesha namna gani? Here. Where did she point? Here. That spirit lives here. This is the body of that spirit. This is my body. Hallelujah. Mbona hasemi hivi? Siku zote ukisema wewe, wewe pale, wewe, kila mtu akigeuka anauliza ni mimi? Ni mimi? Ni mimi? Kwa sababu yule anauliza ako hapa ndani, hayuko hapa, ako hapa ndani. Hallelujah. Anauliza ni mimi. Siku zote ule mtu anafanya namna gani? Mbona wasemi ni mimi? Ni mimi unaita? Ule anayeuliza ni mimi, ako hapa ndani. Siku ile mimi nitatoka katika mwili huu. Unajua watu wengi wanaogopa kukufa. Siku ile nitatoka katika mwili huu nitalala. Wale ambao wameokoka wakiaga huwa wamelala, wakingoja parapanda, ambapo that is very true. Siku ile nitatoka katika mwili huu, mtasema Prince amefanya namna gani? Ametuacha. Lakini ukienda utapata ule mwili wake yuko wapi? Mwili wake uko hapo. Ni mwili ametuachia, lakini amefanya namna gani? Ameondoka, ameenda. We are a spirit. We have a soul living in a body. Our Father.